Katika kitabu cha Methali 19:17 kinasema hivi: unapompea maskini ama yule asiyejiweza, basi umemkopesha Mungu. And you can imagine, Your Excellency, kama sisi tunaweza kuchukua mkopo mahali na tukirudisha tukarudisha na faida kidogo, ukimkopesha Mungu atakulipa na faida isiyo na kifani. Your Excellency, waache waongee, wewe fanya kazi ile Mungu amekutuma ufanyie watu wako. Biblia inasema katika kitabu cha Methali tena 26:4 ya kwamba usimjibu mpumbavu kiupumbavu, usije ukafanana na yeye. Kwa hivyo, Your Excellency, usiwajibu wapumbavu kiupumbavu, na kama unataka kumjibu mpumbavu, mjibu kwa vitendo vya hekima, Your Excellency. Hivyo ndivyo hiyo kitabu inatuambia. Ama wachungaji na mimi nimeambia nimeokoka, nampenda Yesu, nahubiri na nasoma Biblia na pia ni mwanasiasa, vyote nimechanganya. Kwa hivyo, Your Excellency, hawa waache waongee, ikizidi sana waoneshe kwa vitendo kama unavyofanya. Hustler Nation inakufurahia sana.
Ukiwa una walk kwa barabara na kila hii umbwa ikikupigia kelele unachukua mawe unairushia, hauwezi fika kwenye unaenda. So Your Excellency, you keep walking. Do not throw stones back at these barking dogs. Let them keep barking. You keep walking, and with the support and the prayers of these men and women of God, you shall get to where you're going.
Mtu ambaye siwezi sema kitu baya yake kwa sababu ya umri, kwa sababu ni age ya my father even beyond. Akisema unaita vijana hapa, unawapea wheelbarrow, unawapea mkokoteni, unawapea hii ya kutengeneza nywele, unawapea machine za kutengeneza nguo, na yeye alikuwa anapiga. Tafadhali Mheshimiwa Deputy Rais, usikuwe unakasirishwa na watu kama hao, kwa sababu mtu akizaliwa kwa boma ya Vice President, ukiwa kijana anatoshana hivi, unapigiwa saruti, boda boda utajulia wapi?
Those who really depends and look and depend on the Lord, watafaulu, kwa sababu wengine wanategemea farasi. Others depend, I mean, their faith in chariots. Others even do in the deep state. But for us, our faith and belief is in the Lord, the living and the Most High, who reigns forever.
Mimi mara kwa mara nakuambianga usome Psalms 91, especially verse 7, ambayo inasema thousands will fall on your left and right, but you'll not be hurt. It's my favorite verse. Mimi hapa Nairobi County, naibu wa rais, mimi nimekushikilia.
Kanisa ile ambaye amechangia hatuwezi hesabu, ako karibu na sisi, na ndio maana tunampenda. Na vile nilisikia kutoka kwa reverend moja, bishop moja amesema, pigana hii vita kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya wale watu wadogo wako kule kijijini, wao hawawezi kujipigania. Tupiganie, manake hii vita yako ni yetu wote, makanisa na watu wadogo wadogo na wale maskini ambao wao hawana uongozi.
There is a bill in parliament which is iko mahali somewhere. Wanataka kuleta kusema sadaka ipewe kiwango. Sadaka ipewe kiwango ili kujaribu kuzuia ile sacrifice ambaye tunatolea Mungu tukiwa binadamu. Dear Church of God, if you stand on the side, Kenya will go into the wrong hands. Lakini leo tumeomba hapa, Mungu atasimama na sisi. Kenya belongs to God. Wabadilishe katiba, lakini they cannot amend the word of God. And they cannot stop ile ambaye mtu anataka kutolea Mungu sadaka. I think they've come too much. Wamekuja sana. And they have to be stopped.
By prayer.